Kila mtu ambaye nyota yake inawaka lazima awe na maadui. Ukiona hauna adui, jua hauna nyota. Ukiona hakuna anayekupiganisha, ukiona hakuna anayekusema mabaya, ukiona hakuna mtu anasimama kukuzuia au kukupinga, jua nyota yako haipo ama imezimwa. Kwa maana hiyo, ukisengenywa hauna tatizo, tatizo ni nyota. Ukipigwa na watu vita hauna tatizo, tatizo ni nyota. Ukinyang'anywa vitu vyako ama ukifutwa kazi hauna tatizo, tatizo ni nyota. Watu wakikufanyia vikao wakupeleke mahakamani, sio wewe, tatizo ni nyota. Ukiona mume wako anainuka kinyume chako na anaanza kukupiga vita, na ni mume wako, sio wewe, hauna shida, tatizo ni nyota. Wengine unafikiri wewe ndio unagombanishwa, mara unafikiria kwamba wewe ndio watu wanachukia, mara unafikiria kwamba wewe ndio unapigwa vita. Sio wewe unapigwa vita, wewe hauna shida hata moja. Kinachotafutwa ni nyota. Nyota yako iking'aa, adui atataka kuiua au kuizima. Wengi mnapitia matatizo leo, sio kwa sababu shetani anakupiga tu wewe. Anachokitafuta shetani ni nyota yako aweze kuizima. Nyota ya Yesu ilipong'aa ilitoa mamajusi mashariki, wakaleta dhahabu, na hao watu jua walikuwa ni wapagani tena washirikina, lakini kwa nyota ya Yesu hawakuiona nyota ya Yesu Nazareti, no. Nyota ya Yesu hawakuiona Yerusalemu, hapana. Waliona mashariki kwa wazungu Ulaya. Walipoiona wakaanza kuifuata hiyo nyota. Tena waliiona kwa darubini zao za elimu za kichawi. Ombi langu na dua, hata wachawi wakiona nyota yako wakiifuata, hii nyota yako wafanye wasujudu mbele zako.
Oh yes.
Ujielewe tangu leo kwamba unapopigwa vita sio wewe unapigwa, ni nyota yako inapigwa vita.
Amen.
Wanapokutukana sio wewe, ni nyota yako inatukanwa.
Oh yes.
Na mwenye nyota hana majibu ya kuwajibu watu, ni nyota yake najibu.
Oh yes.